Juma Zuberi, ni mtaalamu wa masuala ya kiafya kwa kutumia tiba lishe ambazo ni asilia kabisa zisizokuwa na kemikali yoyote, na nature yake ni kumaliza sosi ya tatizo, na baada ya kumaliza sosi ya tatizo zinakuachia prevention, zinaweka kinga ili tatizo isiweze kujirejelea kwako in once again, kwa mara nyingine tena. So leo nilihitaji kidogo kuzungumzia temu moja ambayo imekuwa ni potential sana. Temu hii ni upungufu wa nguvu za kiume ambaye kitaalamu tunasema ni low sexual performance drive. Sasa hili ni neno ambalo ndani yake limebeba vitu vingi sana, so tuvifahamu vitu hivi. Mtu yoyote ambaye anatamka neno ambalo linaitwa ni upungufu wa nguvu za kiume, basi atambue ndani yake linakuwa lina hoja zifuatazo. Je, uume wako unasinyaa na kulegea? Basi tambua una upungufu wa nguvu za kiume. Lakini je, unashindwa kuhimidi tendo la ndoa mara nyingi? Unashindwa kumudu tendo la ndoa, it means kwamba una practice tendo lakini unashindwa kurudia au kurejea kwa mara nyingine, basi tambua una upungufu wa nguvu za kiume. Lakini je, una practice tendo la ndoa lakini unashindwa kumfikisha mwenza wako, basi tambua kabisa kiukweli hapo una upungufu wa nguvu za kiume. Hapa kwenye kushindwa kuhimili tendo la ndoa, it means kwamba unashindwa kumfikisha kileleni. Hii imejitosheleza vizuri kabisa. Lakini pia je, unachelewa kufika kileleni? Kama unachelewa kufika kileleni, tambua una upungufu wa nguvu za kiume, una changamoto ya low sexual performance drive, kwa sababu hakuna safari isiyokuwa na kituo. So lazima upractice, lakini upractice katika ule muda ambao kwenye afya kitaalamu umerearrangiwa kupractice tendo la ndoa. Lakini je, wewe ni muhanga wa kujichua punyeto ama masturbation au self sex kwa muda mrefu? Basi tambua kama umepita huko una upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia unatoa sperm ambazo ni weak. Sperm zinatakiwa ziwe ni very strong, zinatakiwa ziwe sperm ambazo zinamikia na ziwe zinaweza kutungisha ujauzito. So kama upo humo, basi tambua una upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu sperm zako sio sperm ambazo ni strong, ni sperm ambazo ni weak, na actually huwa zina mfumo wa formula ya makamasi fulani. Lakini pia uume wako unashindwa kusimama barabara na kusimama sahihi pia, basi tambua kwa namna moja ama nyingine una upungufu wa nguvu za kiume. Lakini je, unashindwa kutungisha ujauzito? Hii it means kwamba hapa unatamkwa ni mgumba, basi tambua dhahiri una upungufu wa nguvu za kiume. So hizi ni hoja zaidi ya saba ambazo zimejitosheleza kutambua hapo ulipo una upungufu wa nguvu za kiume au huna. So unapoambiwa low of sexual performance drive, basi hivyo ni vipengele ambavyo vinaingia ndani yake kujitathmini kwamba una upungufu wa nguvu za kiume au la. Asanteni sana, endeleeni kunifuatilia.